Nimeambiwa mengi, mmefanya management, events, mambo mengi kasema mkufunzi ambao mmejifunza. Naamini anataka msaada kati yenu. Amesema mtu peke yake hawezi kutekeleza shughuli yake peke yake. Hata shughuli zetu za nyumbani lazima upate watu wa kusaidia. Kwa hivyo katika michezo na sisi tunaamini tunataka msaada kwa wenzako. Ikiwa una netball unahitaji msaada kwa mtu mwingine, kuomba viwanja, wengine hawana viwanja, kuomba chochote, basi lazima upate msaada. Lakini katika mafunzo haya kuna majukumu ambayo sisi kama kamati ya Olympic, kwa sababu mimi nawakilisha kamati ya Olympic, tunatakiwa tuyafuate. Tangu kuja kwangu nilikuwa nakuja muda jana tu sikufika hapa. Nimeona washiriki kina mama wawili tu. Hiyo inanionyesha kwamba bado katika vyama vyetu hatuna washiriki wanawake. Inawezekana wachezaji, inawezekana viongozi. Na sisi katika Olympic tunachotakiwa tuhakikishe kwamba wote hawa wanashiriki katika shughuli zetu za michezo. Ikiwa mchezaji mwanamume basi wawepo wachezaji wanawake, ikiwa viongozi wanaume wawepo viongozi wanawake. Lakini
Ombi langu na rai yangu ni kwamba kwanza elimu haina mwisho. Tumeona hapa tumejifunza, wakati mwingine ilibidi tuongeze spidi kidogo kwa sababu ya muda, na mmeona kwamba mengine ni lazima wenyewe taratibu mwe unasoma unajiongezea. Tumewaachia kitabu, lakini kitabu kile pia inawezekana sio ndo mwisho. Uzuri wa siku hizi kwenye mitandao pia kuna elimu na kuna vitabu vingine unanunua kwenye mtandao. Ukilinganisha thamani utakayonunua kile kitabu na elimu utakayoipata, elimu ni kubwa zaidi kuliko kiasi cha fedha utakacholipa. Najua fedha ni tatizo, lakini nataka kuambia pia elimu ni mali.
Mwalimu wetu nafikiri katukumbusha mambo muhimu. Kawaida tunafanya mambo yetu kimazoea. Tunapita shortcut hizo, tunafika juu huko, barua yako haisomwi, pengine proposal yako inatua kwenye dustbin, kwa sababu pengine mtu akishakusoma anajua humu hamna kitu, huyu anataka pesa tu ili akale na wenziwe. Kwa hiyo kiasi fulani tumepata, nini tufanye, wapi tuanze, njia gani tupite ile tufike malengo. Goals zetu nafikiri nyingi tumeziona, vision tumesomeshwa. Sasa cha msingi tuvifanyie kazi vile vitu ambavyo tumevipata.
Kwa huu muda ambao tumekaa hapa, ninaamini tumetengeneza mahusiano makubwa baina ya vyama vyetu na viongozi waliokuwepo, na ningemuomba mwenyekiti na katibu mkawa na mawasiliano ya karibu sana katika masuala yenu ya utendaji. Kwa hiyo mkaanzisha grupu lile la WhatsApp ambalo litakusaidieni katika mawasiliano. Jamani, kusapotiana katika masuala ya michezo, si lazima usimamie mchezo wako peke yako. Unakwenda kumsapoti mwenzako, una shida, mnaweza kuwasiliana, mnaweza kuulizana na mkaweza kusaidiana katika maamuzi makubwa tu katika masuala ya kiutendaji na ya kiutawala.
Kwanza kabisa ni shukuru kwa dhati kabisa Tanzania Olympic Committee kwa kutuweka hapa takriban ya siku 5 kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 15. Tumepata mafunzo lukuki ambao wamekwenda kupiga kwenye pointi ambayo sisi makatibu huwa tunapata shida. Tulianza kusoma Olympic Solidarity, tukaja kusoma jinsi gani ya kuandaa miradi, kutengeneza strategic plan, tumekwenda kusoma business plan, lakini pia jinsi ya kutengeneza events wakati sisi tunashughuli, kwa sababu wameenda kupiga eneo ambalo sisi tuna mapungufu makubwa. Lakini nashukuru kwamba Olympic pamoja kupitia mkufunzi wetu Mtandao na Binasa kwamba wametuweka kwa muda huu mfupi ambao sisi tumejifunza mengi na tunakwenda kuyafanyia kazi, na nina hakika tutatoa positive result katika mambo tumejifunza.
Kwa majina naitwa Hadija Ahmed Mohamed, natoka chama cha mpira wa mikono Handball Zanzibar. Tulikuwa kwenye mafunzo kwa muda wa wiki moja na tumepata faida. Ambacho tulichojifunza cha kwanza ni masuala ya utawala bora, tumejifunza masuala ya rasilimali watu, tumejifunza masuala ya masoko. Pia tumefaidika sana kwa sababu ni kozi ambazo haziji mara kwa mara. Kwa hiyo tunaomba TOC kwa kuanzisha haya mafunzo, na tunaomba wasifikie mwisho, waendelee at least japo mwaka mara mbili, angalau tupate kujifunza Zaidi, na tunaahidi kwamba tutayafanyia kazi tukirudi kwenye taasisi zetu.